Nikwambie jambo moja. Huwa sipendi kuchezewa. Huwa sipendwi kuniona mjinga. Sipendi kuongopewa.
Dadi, kiukweli mimi nilikuwa naongea na rafiki yangu tu. Tulikuwa tunazungumzia mambo yangu ya chuo huko nyuma. Hakuna kibaya.
Naomi, uko serious na kitu unachokifanya? Ha? Yaani rafiki yako wa chuo uje kuzungumzia naye chooni? Hivi unaona mimi ni mwenda wazimu?
Dadi, niliona umelala nisikusumbue. Nitakupigia makelele ndio maana nimekuja huku. Sio kwa nia mbaya.
Okay, fine. Lakini very soon ukweli utajulikana. Kama kuna kitu unakificha, nikija kujua ukweli, utautizama vizuri upande wangu wa pili. Sipendi kuchezewa, sipendi kuongopewa, lakini pia usinipige mapigo ambayo yataniumiza. Sitaki kuamini maneno ya mwanangu kwamba wewe sio mwanamke sahihi. Sitaki. Sitaki mambo yajirudie kama ya marehemu Semeni. Sihitaji. Nikimpenda mtu nimependa, lakini nikikuchukia, nikikuchukia Naomi.
Ee Mungu wangu. Asante Mungu. Umeniokoa kwenye hili. Zumba. Zumba. Hivi unataka kuniharibia, si ndio? Unanipigia simu muda huu unataka kuniharibia? Nia yako nifukuze kwenye hii nyumba. Sasa basi, nitahakikisha na kufuata huko huko nyumbani kwako ili nikuonye usinitafute tena na usinipigie simu yangu.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Ah.
Sijui Mama Suzi atakuwa ameenda wapi. Mpaka sasa hajarudi. Sijui atakuwa amekutana na jambo gani dada yangu. Hivi mbona mamako mpaka sasa hajarudi? Natoka nimekaa hapa, sijaona hata kupiga simu. Na wewe umekaa tu, yani kama hamna kilichotokea.
Mama mdogo, hivi kwa nini unielewi?
Nikuelewe nini? Ikiwa dadangu sijui alipo na sijui kama amekutwa na kitu gani. Je, kama kuna kitu kibaya kimemkuta?
Nimekwambia mama ametoka na atarudi. Wewe hapo sichokielewa ni kitu gani? Lakini nini? Nimekwambia mamangu ni atarudi. Isitoshe mimi ndio mtoto wake. Na yule ni mtu mzima anajua anachokifanya. Sasa yani sijui kwa nini unakopa unielewi.
Lakini Suzi yule ni binadamu. Inawezekana kuna jambo baya limempata.
Sikiliza nikwambie mama mdogo. Hebu punguza pressure basi. Jitahidi kula, upumzike vizuri. Na isitoshe kama umechoka kukaa hapa wewe sema tu mimi nikupe nauli uondoke nyumbani.
Mimi nina wasiwasi tu. Na lazima nipate wasiwasi kwa sababu yule ni binadamu. Inawezekana kuna jambo baya lolote limempata.
Yaani kwa ubishi familia, mtu unamwelekeza hivi, anaongea hivi, mtu unamwambia hivi, anataka hivi. Unajua hata mama kilele chake hivi hivi ndo kilichomponza mpaka kikamkuta kile cha kumkuta. Sasa nahisi na huyu labda anastahili kilichompata mama huyu.
Una maana gani? Maneno yako yanamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Empotezea.
Suzi.
King, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho?
Jana nimeongea na Suzi, akaniambia kuna jambo unanificha.
Winnie, hayo ni maswali gani sasa unataka kuniuliza?
Najua Suzi huwa ni mwongo mwongo sana, lakini kuna maneno aliyaongea nikahisi kabisa kama yana kitu ndani yake. Hebu naomba uniambie King.
Hakuna chochote kile ambacho mimi nakuficha. Hakuna. Na kama nilikuwa nakuficha ni zamani, sio sasa. Na jambo lenyewe lilikuwa tu ni kwa sababu nilikuwa nakuficha kuhusu Sandra. Ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Lakini kwa sasa hakuna. Wewe ni mwanamke pekee ambaye ulibaki kwangu. Alafu unatakiwa kuwa makini sana na Suzi kwa sababu ni mwanamke asiyependa kuona mtu mwingine ana furaha.
Najua hilo, lakini kaniambia kwamba kuna kitu unanificha. Tena sio kidogo, ni kikubwa sana.
Maybe. Lakini hakuna kitu hapo. Hakuna. Hakuna chochote kile ambacho nakuficha. Sioni haja wewe kuendelea kuwa na wasiwasi kiasi hicho.
Natamani iwe hivyo, lakini naona moyo wangu bado mzito. Yaani nahisi kabisa kuna jambo King. Nahisi kabisa.
Come on, my lady. Winnie, muda wote upo na mimi hapa nyumbani. Tunashinda wote, tunakula wote. Natoka narudi, ratiba zangu zote unazijua. Naweza kukuficha kipi labda mpaka ushindwe kuniamini kiasi hicho? Embo, usiache kuwa na imani na mimi. Wewe ndio mtu pekee ambaye unatakiwa kuniamini mimi na sio mtu mwingine. Sasa kama wewe mwenyewe ukianza kupoteza imani na mimi, ni nani atakuwa na imani na mimi? Come on. Nakupenda. Na hakuna mtu ambaye anaweza akatenganisha upendo wangu na wewe kwa sasa. Niamini. Okay?
Basi baby, I'm sorry kama takuwa nimekosea kukuuliza hivyo. Nisamehe.
Usijali mama.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Haya.
Love me again, tena na tena, nipe sababu ya kuamini tena. Love me again, najua ni ngumu, lakini moyo wangu haujui kukata tamaa.
Ni ya nini sasa? Ni kitu gani hichi kinanuka kama mzoga? Hawa watu ni wachafu jamani. Ina maana inawezekana hata kuna choo kimezibuka huko, au hata kuna mtu kafukia hata mnyama au mzoga. Hawa watu ni wachafu kwa kweli.
Hivi nilijifikiria nini kumuua mamangu? Ona sasa, sina mtu wa kumwambia matatizo yangu. Kila kitu kimeniandama mimi. Mama mdogo naye ananichanganya, likiisha hili linakuja hili. Itabidi niliescape hili kabla kila kitu hakijaharibika.
Oh, hebu ngoja nianze na huyu.
Hey, umekuwa na jeuri sana siku hizi. Umekuta watu usalimii, si ndio mwanetu? Wewe msimama hapo. Kwa hiyo wewe nakuita alafu unaondoka. Hebu ngoja nikufundishe jinsi ya kuheshimu watu vizuri.
Unahisi nimekukalia kimya naona michizi, si ndio? Usinizoee binti. Umenisikia? Ndani ya moyo wangu kuna chuki ambayo nikionyesha uwezo kaivumilia hata kidogo. Alafu unahisi unafikia ngoja nikuue. Kuwa hapa hapa.
Sandra, hey, Sandra. Hey, no, no. Sandra. No.
John, nitamuua ujue huyu. Nitamuua.
Kimya. Kaa kimya mpuuzi wewe. Mbona unafanya vitu kama sio binadamu wa kawaida?
Usinitishe tena wewe. Mshukuru sana John, maana hapa wangekukuta hospitalini.
No, no, Sandra, Sandra, no. Usifanye hivyo. Sawa.
Niache na wewe.
Nipate kula.
Hem, tulia hapo. Wewe. Hizi tabia zako hizi za kuwa unafanya vitu kama sio binadamu wa kawaida, jiangalie sana unajua.
Hivi John, leo mimi unaniita sio binadamu wa kawaida? Umesahau nilifanya vingapi kwa ajili yako? Au nataka nikukumbushe? Naomba unisikilize kwa makini. Sitaacha kuyafanya haya ninayoyafanya mpaka utimize kile ulichoniahidi.
Hey, hey. Listen. Najua una hasira sana. Najua.
John. Yaani natamani Suzi ni mnyonge. Natamani nimuue kwa mikono yangu. Yaani kila ninapomwona naishi. Yaani
Shh, hey, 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 hey. Hey, come on. Listen. Usifanye hivyo. Sawa? Please, usifanye hivyo. Kwa sababu ukitoa uhai wa mtu utaharibu kabisa maisha yako. Nisikilize. Tutafute ushahidi. Hatuwezi kwenda tu kusema kwamba Suzi kafanya hivi, kafanya vile bila ya kuwa na ushahidi, hawawezi kutuamini. So tutafute njia sahihi ya kuwaonyesha polisi ili waweze kutuamini. Eh? Lazima tuwe na kitu ambacho wakitizama au wakiona wanaona kabisa hichi kitu ni sahihi na ambacho watatuelewa zaidi. Mimi naamini tukilikamilisha hili utakuwa salama na wala hawezi kukusumbua kwa sababu tayari atakuwa yuko gerezani.
Baby, nisikilize. Nafanya haya yote kwa sababu najali kuhusu wewe. Najali kila kitu ambacho kimetokea kwako. Hata kama tukisema tumwambie baba, baba hawezi kutuamini kwa sababu hakuwahi kushuhudia maovu ambayo ameyafanya Suzi. Ndo kwanza ataona kama vile ni chuki zetu sisi binafsi. Lazima tupambanie, lazima tuwe na kitu ambacho tukiwaeleza watatuamini na wataona ubaya na maovu yote aliyokufanyia Suzi. Mimi nataka tufanye mambo kiusahihi ili tuwe na ushahidi wa ukweli, ushahidi ambao utakuwa uko wazi kwa kila mtu kuona na kuona maovu yote ambayo Suzi amekufanyia. Nafanya haya yote kwa sababu kinachokuumiza wewe kinaniumiza pia, Sandra. Nakupenda sana. Nakupenda. Na leo jioni kuna sehemu nataka tuende. I love you.
Oh baby, I love you baby. Oh, wewe pekee nakupenda, maichunu ni wendo yangu dawa. Ubavu wangu wa kushoto tunaye.
King, na nini bwana?
Kuna kitu nahitaji kukuambia.
Ni kitu gani hicho?
Nadhani ungeacha kwanza kuosha vyombo, alafu tuende chumbani nikakwambie.
Najua hiyo.
Natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe. Katika wangu mtima baby, urojani wewe, ndo maana ya mapenzi, mapenzi baby. Ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi Yeah. Nampenda mpenda mdada mmoja mweusi kidogo.
King bwana, nadhani ulikuwa unaona kabisa naosha vyombo. Sasa kwa nini umenileta huku?
Oh. Winnie, ni miaka mingi sana imekuwa ikipita na tulikuwa tukipishana kauli, na umekuwa ukinifuatilia kwa muda mrefu sana, lakini hatukuwahi kuwa na maelewano mazuri. Lakini kadri nilivyoendelea kuishi na wewe, nimejikuta taratibu moyo wangu ukianza kukupenda. Nimeanza kufungua moyo wangu na kuanza kukupenda wewe, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye una moyo wa tofauti sana na umekuwa mvumilivu mara zote. Leo naomba iwe siku ambayo nahitaji kukuambia ukweli uliopo ndani ya moyo wangu. Nakupenda.
Wewe ni mwanamke wa thamani kwenye maisha yangu kwa sasa.
King, unataka kuniambia leo ndo umeliona hilo? Kwani siku zote hukuwahi kuona upendo wangu kwako?
Hapana. Lakini leo ndo siku ambayo nimefungua moyo wangu na kukupokea. Na leo ndo siku ambayo natamani kuishi ndani ya moyo wako. Natamani kuwa furaha katika maisha yako. Wewe ni mwanamke mwenye thamani kubwa sana kwangu. Nahitaji tuanzishe safari ambayo haitakuwa na mwisho. Naomba uniahidi kuwa utakuwa furaha yangu siku zote. Lakini pia kuna kitu kingine nahitaji kukwambia.
Ni kitu gani hicho?
Natamani leo uwe usiku wetu wa burudani na usiku wetu wa kwanza tukiwa tuna mapenzi ya dhati na upendo wa kweli. Nataka iwe siku ambayo miili yetu itashiriki kwa kukubaliana maridhio ya kweli. Na imani itakuwa ni siku muhimu sana katika maisha yangu na kwako pia, kwa sababu nyenzo za mioyo yetu zitakuwa zimelandana. Nahitaji kupata ladha ya upendo wa dhati kwako kwa sasa. Naomba iwe siku ambayo itabaki kuwa alama katika maisha ya upendo wetu.
Katika wangu mtima baby, urojani wewe, ndo maana ya mapenzi, mapenzi baby. Ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, ah, ah.
Kwa nini umenileta tena eneo hili?
Oh, unalikumbuka eneo hili?
Ndiyo.
Hapa ndipo tulipopatia mtoto wetu wa kwanza, mimi na wewe.
Sawa. Sasa jua ni kwa nini umenileta tena hapa?
Ah, ah, ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi
Kwa sababu nataka tupate mtoto mwingine.
Nampenda mpenda mdada mmoja mweusi kidogo mweupe kidogo,
Nani, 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 nampenda mpenda, mkaka mmoja, mrefu kidogo, mfupi kidogo.
nani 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 nani. Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe. Katika wangu mtima baby, urojani wewe, ndo maana ya mapenzi, mapenzi baby. Ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, ah, ah.